Naam.
Baki kama hapo inshallah situondoke. Waambie watu wa Singida tunawasalimu sana na tunawapenda inshallah.
Inshallah. Amin. Inshallah, amina. Ujumbe umefika inshallah. Na sisi pia tunawapenda inshallah.
Amina, shukrani. Amina inshallah. Wasalimie.
Kushirikiana katika majambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Uzidi kutupa taarifa pale panapokuwa na uhitaji.
Inshallah, amina.
Sisi tupo.
Haya, inshallah.
Haya inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Wa alaykum salam. Ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwanza, jambo la kwanza tunamshukuru Allah anayetuwezesha kukusanyika majira haya, pamoja na kwamba mipango sio matumizi. Baada ya kumtakia rehma kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunaomba radhi kwa mara ya kwanza kwa kuwachelewesha muda mrefu. Tulikuwa na safari ndefu sana kiasi ambacho tumejikuta tumetumia muda mrefu sana njiani, pamoja na foleni iliyokuwa kubwa kutokana na hali ya Dar es Salaam. Kwa hilo tunaomba mtuwe radhi kwanza, alafu baadaye inshallah tuwaambie ujio wetu. Mshatusamee? Shukrani. Jambo la pili, kwa majina naitwa Sharif Albashir Abdallah, ni mkurugenzi wa SHALBA Foundation. Ni taasisi ambayo inahusika na masuala ya dini ya Uislamu, kama kuutangaza Uislamu, kuwasaidia Waislamu na kuusaidia Uislamu. Katika mwezi wa Ramadhani wa mwaka huu tuliandaa kutengeneza iftari maalum kwa ajili ya mayatima, wajane na wasiojiweza, ambapo harakati hii ilianza tokea tarehe mosi Ramadhani, na tunamuomba Allah atuwezeshe mpaka tarehe 30 insha Allah, kuhakikisha katika wale ambao ni mayatima wameshafiliwa wazazi wao, wajane ambao wameshafiliwa waume zao, isiwe sababu ya kwamba kwa sababu wazazi wao wamefariki katika wale watoto wakaona kwamba hawana thamani tena ya kuishi katika dunia. Sio kwamba kwa sababu ya kufiliwa mume ndo maana yani ionekane huna thamani tena katika jamii ya Uislamu. Hapana. Tunataka kuambia kwamba mtihani wa maisha upo katika njia zote. Inawezekana ukapata msiba ukafiliwa, lakini ikawa ni kheri zaidi kwako, na inawezekana yule ambaye hajafiliwa akawa katika mtihani mzito zaidi yako. Kwa hiyo tuishi katika kuyazingatia sana mitihani ya Allah pale yanapotukumba, na tuwe ni watu wenye subra, tuwe ni watu wenye kumshukuru Allah, na tusidhani kwamba kufiliwa ndo kutengwa na Allah. Tukisoma kisa cha Nabii Ayub alayhi salam, tunaambiwa kwamba Nabii Ayub alikuwa tajiri, alikuwa na wake na watoto, lakini aliletewa taarifa na shaitani Ibilisi, baada ya kuwa keshafanya mauzauza kwa Nabii Ayub, akajibadilisha akavaa mwili wa kibinadamu, akaja kumsimanga na kumwambia, we unaendelea kumwabudu Mungu na unajifanya nabii, ile hali Mungu wako keshawaua watoto wako. Nabii Ayubu alayhi salama yeye alimwambia Allah, alhamdulillahi alladhi atani thumma aghdhani, kwamba namshukuru Allah aliyenipa wale watoto kisha amewachukua yeye. Kwa hiyo kufiliwa pia ni kwamba Allah ndo amechukua kilicho chake. Kwa hiyo wewe ni kuwa na subra na kumshukuru Allah na kusema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uislamu ni dini ambayo inatufanya sisi tuwe kwa pamoja. Haijalishi tunatofautiana kwa kipato au tunatofautiana kwa umri au tunatofautiana kwa uzuri wa sura au tunatofautiana kwa ukabila. Uislamu unatuambia sisi tuwe kitu kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslim kalbunyanu yashaddu ba'dhuhum ala ba'dhi. Waislamu ni kama majengo, yani kama tofali yalivyopandana hili baada ya lingine. Ninachowaomba tusiwe ni watu ambao wenye kutengana wala kubaguana. Mu'min mira'atul mu'min idha ra'a fi aiba aslahahu. Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenzie. Ukiona aibu ya mwenzio mtengenezee. Sisi tunahusika na mayatima, wajane na wasiojiweza. Inawezekana mtu akawa na mume wake lakini maisha yake ni duni, na inawezekana mtu akawa ameshafiliwa akawa ni na kipato, Na inawezekana mtu akawa ameshafiliwa wazazi, lakini wazazi walimwachia utajiri. Na inawezekana mtu anao wazazi lakini hali yake ni duni. Ndio maana kuna mafukara, kuna mamaskini. Fukara ni yule mtu ambaye ana macho, ana miguu, anatembea, anafanya kila kazi, lakini kipato chake kiko kidogo. Na maskini ni yule ambaye anatembelea aidha ana miguu au haoni au hana mikono, yani mtu ambaye ana ulemavu. Kwa hiyo sisi ni wanadamu na hatuna macho ya nyuma. Anayeona yaliyofichika ni nani? Na ndio maana balil insanu ala nafsihi basira, kila mtu ni shahidi wa nafsi yake. Hapa mlipokaa, Allah ndo anajua ukweli wa maisha yenu. Kama unajua unayo futari, unajiweza kujifuturisha na ukaja hapa, Allah atakuadhibu kwa sababu umekuja kufanya jambo ambalo Allah halipendi. Sisi hatukuja kuwafuturisha wale ambao wanacho, tunakuja kuwafuturisha wale ambao hawana. Yaani mtu anakaa mpaka anafikiria, jamani, nitapataje futari? Sisi yule tunamtaka. Tunachoomba inshallah mtufanyie dua, mtufanyie dua. Na kwa hali iliyopo hivi sasa, tukisema kwamba tuwaachie mtagawana wenyewe, mtatiana ngumi za vichwani hapa. Sio kweli eh? Hamtogombana. Shekhe, naomba tugeuke kwenye buti la gari.
Jamani, mimi ndo vile si mzoefu sana wa mazungumzo hayo na shughuli hii, kwa vile nimeingilia kati tu, kwa vile mimi ni mtu wa ulinzi katika eneo hili, nikaona si vyema itokee fujo katika swala hili la sadaka, ila tu nishukuru kwa mliotuletea sadaka.
Haya, asante. Inshallah sawa. Naam. Sawa sawa.
Jina kidogo limenitoka kidogo.
Naitwa Sharif Albashir Abdallah.
Sharifu Albashiru Abdallah, tunakushukuru alhamdulillah.
Naam. Naam.
Hichi kidogo tulichopata tunasema alhamdulillah.
Amina.
Kwa wale waliopata wamshukuru Mwenyezi Mungu. Baba yetu ametoka huko alikotoka akaja hapa kutujalia riziki hii, alimradi kila mmoja apate jioni kufungua kinywa. Kwa hiyo kwa niaba ya wote wale waliopata nasema alhamdulillah, na wale wasiopata pia wamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa kuwa sadaka ni mwingine anaweza akapata, mwingine asipate. Sote tushukuru, kwa vile sote ni Waislamu, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Amina. Sawa.
Aliyokosa leo atapata kesho. Alhamdulillah.
Shukran mama, tunashukuru. Allah akuzidishie kheri na taufiki pia.
Amina.
Pia tunaombeni muweni katika watu wenye kusubiri, na tunawaomba Waislamu wote na Watanzania kwamba katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma. Kwa hiyo nawanasihi kwamba wawe miongoni mwa watu wenye kutafuta kheri. Shughuli kama hizi ni shughuli ambazo ni wajibu kwa kila mtu. Kwa hiyo nawashauri Waislamu ambao ni watazamaji na wale ambao Allah amewapa nafasi ya kupata chochote katika riziki zake Allah, wasiwe mabakhili, waje wawatazame ndugu zao Waislamu mitaani.
Kaeni huko pembeni.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika maeneo haya, tunamshukuru Allah. Allah azidishe kheri pia, na Mwenyezi Mungu awafanyieni nanyi wepesi pia inshallah. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.